Najua nilisema hatutaongea mambo private, lakini hili limenishinda. Naona tukipata time.
E bwana, leo ndani ya Jua Kali leo tunaona kwamba Frenki akiwa anaongea na Thomas na kumwambia kwamba mimi nilishawahi kusema kwamba kuanzia sasa hatutaweza kuongea tena mambo yetu private, lakini hili limenishinda. Kwa hiyo naomba ukipata muda kidogo tukae pembeni na tuzungumze mambo yetu haya ya private. Lakini baada ya kuwa Frenki ameongea hivyo, inaonekana kwamba Thomas akiwa ameshtuka anamaanisha nini mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frenki. Lakini pia tukija katika upande wa pili tunapata kuona wanadada wawili, na leo tunaona Vivian akizungumza na kusema kwamba basi kesho tuisubirie kwa hamu, kwani kesho ndiyo tutatofautisha kati ya pumba na mahindi. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona mambo yanazidi kubadilika, lakini pia tunajua kwamba Vivian anazidi kumpamba mwanamama ili aungane na Thomas katika mahusiano, yani mwanamama amuache Frenki na aende kwa Thomas. Na je, unadhani jambo hilo linawezekana? Kwani tunajua kwamba Thomas naye anampenda sana Maria. Lakini pia tukirudi katika upande wa Frenki, naye tunajua kwamba anampenda na pia anatarajia kufunga naye ndoa ili waishi pamoja. Na leo tunaona Maria naye akicheka na kusema kwamba basi hamna shida, na kuomba na mimi pia tuisubirie siku hiyo ya kesho ambayo wewe pia unaisubiria kwa hamu. Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kuona dada Ana akizungumza na kusema kwamba ndugu yangu, mimi ninachokushauri wewe ufate kilichokuleta hapa, yani hata kama umeingia kwenye mapenzi basi ujitahidi kubalance mdhani, yani vyote vikae sawa ili mambo yaendelee na usije ukaharibu kazi kwa ajili ya mambo madogo. Lakini pia tukirudi katika upande wa Michael, leo tunaona akiwa amekaa na mama yake, na leo tunaona kwamba mama akizungumza na kusema kwamba Michael, wewe una mtoto na bila kukwepesha, wewe una mtoto na ile ni damu yetu. Michael inaonekana baada ya kuwa mama kaongea hivyo, inaonekana kama ameshtuka. Kwa nini mama anazungumza hivyo na unadhani anamaanisha nini? Kwani tunajua Michael inajulikana kwamba hana uwezo wa kupata mtoto. Lakini tukirudi katika upande wa mama, leo tunaona akizungumza na kusema kwamba Michael, wewe una mtoto, kwa hiyo inakubidi utulie na ile ni damu yetu, hatuwezi tukaiacha iende na iteketee. Lakini Michael inaonekana jambo hili kama hajalikubali, yani inaonekana kama jambo hili kwake anaona ni gumu sana sana. Bwana, kama wewe ni mpenzi na usiache kusubscribe. Lakini pia tukija katika upande wa Toby leo tunaona akizungumza na kusema kwamba kama mimi ningepata nafasi ya Kitundu basi mimi na kukuhakikishia mama yangu, basi na imani hata wewe usingekuwepo hapa kwenye nyumba hii. Lakini pia tukirudi tunaona hali imekuwa sio nzuri. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia simulizi bomba ambazo tutakuwa tukizifanya. Na pia niseme asante sana kwa wale wote ambao mnaifuatilia tamthilia hii bomba kabisa ambayo inapatikana katika kingamuzi cha kupendwa kabisa cha DSTV. E bwana, we kama huna hicho kingamuzi basi nakusihi usiache kununua. Asante.